Kamati zifanye kuhusiana na mambo mbalimbali ya kuzuia ajali za barabarani. Kwa hiyo bila kupoteza muda, tumpongeze mwenyekiti wa kamati hii ya usalama barabarani wa mkoa wa Ilala pamoja na kamanda wake ambaye ni katibu RTO, lakini mlezi wake kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala, kwa kukaa pamoja, kwa kufikiri, lakini kuweza kuamua kufanya jambo kubwa. Ukubwa wa jambo unapimwa kwa thamani ya kitu. Gari hii Toyota Hilux Double Cabin mpya yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 103 bila kodi. Gari ikapatikana, watu wakaanza kwenda kulia na kushoto kuhusu kodi, ikaonekana inataka kushindikana kulipwa. Watu wakalipa, akamalizia pia kodi. Yote hii inaonyesha moyo wa kizalendo, moyo wa kujitoa, kwa sababu tumealikwa maeneo mengi kwenye utekelezaji wa hiki kinachofanywa kuhusiana na Baraza la Usalama la Taifa. Kuna maeneo wametoa bajaji, kuna maeneo mmeyaona magari ambayo tulikabidhiwa, lakini leo Ilala tunakabidhiwa gari lenye heshima. Narudia, Ilala tunakabidhiwa gari lenye heshima, gari kutoka Toyota, gari jipya, gari lenye thamani ya kazi ya polisi, gari lenye thamani ya kufanya shughuli za kuzuia makosa ya usalama barabarani. Mimi ninaamini kwamba itakuwa ni dhambi iliyopitiliza ambayo haitavumilika kama magari haya na pikipiki zitatumika kutendea vitendo vya rushwa. Narudia, itakuwa ni dhambi iliyopitiliza na dhambi ambayo haitavumilika ikibainika gari hili pamoja na pikipiki hizi ambazo tunazipokea kutokana na watu kujitoa, halafu badala yake gari na pikipiki hizi zikatumika kufanya vitendo vya rushwa au vyombo hivi vikatumika kubambikizia watu kesi au vyombo hivi vikatumika kuwanyanyasa wananchi. Narudia, dhambi hiyo itakuwa imepitiliza, haitavumilika na itakuwa imechafua taswira ya jeshi, lakini pia kuwavunja nguvu watu ambao wamejitoa kwa ajili ya kuisaidia serikali, lakini wananchi wa kanda hii maalum ya Dar es Salaam. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo watu wanalielewa sasa jeshi la polisi. Mnaweza mkaona watu sasa wanalielewa jeshi la polisi. Ukiona taasisi au kampuni watu wanajitoa, wanatoa vifaa kwa ajili ya kurahisisha masuala ya utendaji wa kazi wa jeshi la polisi, na sisi ni wakati sasa wa kujitambua Kwamba umefika wakati wa kutekeleza majukumu yetu kwa weledi, kutekeleza kazi zetu kwa kuzingatia sheria, kutekeleza kazi zetu kwa kuzingatia taratibu, lakini kanuni za jeshi hili. Kipindi cha kufanya kazi kwa kadri mtu anavyofikiri na kudhani kwa sababu amevaa uniform basi yeye ndiyo polisi wa kila kitu, kipindi hicho kimepitwa na wakati. Nawakumbusha, fanye kazi kwa kuzingatia sheria. Nawakumbusha, thamani ya vifaa tumevyovipokea leo ni kubwa. Na kamanda wa polisi mkoa wa Ilala, kama ulivyotamka, na mimi narudia, magari haya yatumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Gari hili ni la ofisi ya RTO mkoa wa Ilala. Narudia, gari hili ni la ofisi ya RTO ya mkoa wa Ilala. Sio gari la kubeba simenti, mifuko ya simenti, au kubeba kokoto, au kubeba mchanga, au kubebea vifurushi vingine vyovyote ambavyo havina mahusiano na kazi. Na kwa kupitia gari hili ambalo limetolewa mkoa wa Ilala, ninaagiza magari mengine yote na vifaa vingine vya moto ambavyo vimetolewa kwenye kanda maalum ya Dar es Salaam vitumike katika idara zilizokusudiwa. Narudia, magari na vifaa vingine vya moto ambavyo vimetolewa na kamati hii kwa makusudio maalum, vifaa hivyo makamanda vitumike kwenye ofisi zilizokusudiwa. Sita sita kumwaibisha mtu. Narudia, sita sita kumwaibisha mtu nitakapokuwa na taarifa za uhakika kwamba gari hili la usalama barabarani eti kwa sababu ni jipya na mtu fulani ana madaraka, basi analichukua na kazi zilizokusudiwa zinakuwa hazifanyi. Nawaomba tuzingatie hayo ili tuwatie moyo hawa wananchi wema ambao wanazidi kulichangia jeshi, wapatikane watu wengine wengi zaidi na tuweze kutimiza malengo tuliyokusudia.